Na hali kadhalika kununua meli mpya ya kuhudumia bahari ya Hindi, na hii itakuwa inaenda mpaka kwenye visiwa vya Komoro. Sambamba na hayo, tumepanga pia kukamilisha ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam Dodoma na kuanza vipande vya Mwanza Isaka Dodoma Tabora, Tabora Isaka, Tabora Kigoma, Kaliua Mpanda, Kalema, na pia kununua vichwa vya treni 57, mabehewa 800 ya mizigo na mabehewa 37 ya abiria. Mabehewa 800, vichwa vya treni 57 tumepanga kuvinunua katika miaka 5. Kweli ndugu zangu wa Iringa, mtunyime kura kweli? Sisi tuna mipango mikakati mizuri hivi. Tutakarabati pia injini 7 kwenye reli ya Tazara na mabehewa 21, na tutafanya pia upanuzi wa viwanja vya ndege 16 kikiwemo kiwanja cha hapa Iringa kama nilivyoeleza. Hali kadhalika tutanunua hizo ndege 5 nilivyozungumza, na haya yako kwenye ukurasa wa 61 hadi ukurasa wa 96 wa ilani ya uchaguzi. Ujenzi wa miundombinu hii sio tu itachochea shughuli za kiuchumi nchini, lakini pia itaifanya nchi yetu itumie fursa na kunufaika na eneo la kijiografia. Nimeeleza faida ya nchi 8 zinazotuzunguka. Nchi 6 hazina bandari, zitatumia hizi transport system tulizonazo katika nchi katika kutengeneza pesa. Kwa misingi hiyo, tumepanga pia kukamilisha ujenzi wa miradi mikubwa wa kufufua umeme wa maji wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pia tutaanza na miradi mingine ikiwemo kutumia maji, gesi asilia na nishati pamoja na kadhalika.